Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wahehe. Kabila la Wahehe ni miongoni mwa makabila zaidi ya 120 yanayopatikana nchini Tanzania. Kabila hili ni miongoni mwa kabila lililojizolea umaarufu mkubwa sana kipindi cha nyuma, hasa kipindi kile ambacho kabila la Wahehe liliongozwa na Mtemi Mtwa Mkwawa baada ya kuua majeshi ya ukoloni wa Jerumani zaidi ya 200. Baada ya vita kudumu zaidi ya miaka 7 hadi pale Mkwawa alipoamua kujinyonga kwa kuepuka kuguswa na rangi nyeupe. Kitendo alichokifanya Mkwawa cha kujinyonga kwa kuhofia kushikwa na wakoloni kinaweza kuhusishwa na tamaduni za Wahehe za kujinyonga pindi wanapoona mambo au shida zimekithiri sana. Asili ya Wahehe. Kabila la Wahehe linapatikana mkoani Iringa na lugha inayotumika sana ni Kihehe, hususan katika maeneo yaliyojificha sana kama vile wilaya ya Mufindi, Ifunda, Mapanda na maeneo mengine ya vijijini. Lakini katika maeneo ya mjini kumekuwa na mwingiliano wa lugha nyingi sana kutokana na mwingiliano wa watu mbalimbali, na ndiyo maana Iringa mjini utaona kuna mchanganyiko mkubwa wa makabila. Sio ajabu kuona Wabena, Wakinga, Waluguru, Wamakonde, Wangoni na kadhalika wakawa ni wengi sana, na hii husababishwa na masuala ya biashara, ndoa, siasa na kadhalika. Utawala. Mkwavinyika ni chifu wa mwanzo kabisa wa kabila la Wahehe ambaye alizaliwa mwaka 1955 na kufariki kwa kujinyonga mwaka 1998 mwezi wa 7. Mkwawa, jina hili alilopewa chifu huyu na baba yake, yaani Mkwava Mkwavinyika, mkali kwa Vagosi, kwa Vadara Matenengo. Jina hili alipewa na baba yake kutokana na ushujaa wake hasa katika uwindaji na ujasiri katika kufanya vitu. Jina hili lilikuwa lina maana ya kuwa Mkwawa anastahili kumiliki maeneo makubwa, yaani Mkwavinyika. Mkali kwa Vagosi, yaani mkali kwa wanaume, kwa Vadala Matenengo, yaani kwa wanawake alikuwa mpole. Kulingana na sensa iliyofanyika mnamo mwaka wa 2006 inaonyesha idadi ya watu wanaozungumza lugha ya Kihehe inakadiriwa kufikia 805,000. Lakini pia kulingana na utafiti uliofanywa na mtaalamu Malcolm Guta ambaye alijaribu kuchunguza zaidi ya lugha 200 barani Afrika, ambapo Kihehe kiliwekwa katika kundi la G60. Jumla ya wakazi ilisadikiwa ni 1,425,000, hususan katika eneo la wilaya ya Iringa mkoani Iringa. Asili ya jina la mkoa wa Iringa ambako kwa kiasi kikubwa hukaliwa na kabila hili. Neno Iringa ni neno lenye asili ya Kihehe, yaani lilinga, lenye maana ya boma. Eneo hili linapatikana juu ya mlima ambapo mto Ruaha huonekana kwa chini. Eneo hili hutumika kama eneo la kujificha na ni eneo zuri la kumteka adui, kwani sehemu ambayo ni rahisi kumwona adui akitokea chini. Na hivyo eneo hili linaonekana ni sehemu salama zaidi na iliwasaidia sana Wahehe katika kupambana na Wajerumani. Eneo la boma lipo kando ya barabara kuu ya Dar es Salaam na Zambia. Licha ya kuwa barabara iliyofika eneo hilo ni ya vumbi tu, kutofanyiwa ukarabati katika eneo hili huenda ni vile kuwa eneo hili lilionekana ni nyeti sana katika kabila la Wahehe, kama vile yalivyo maeneo ya Isimila ambayo yalibaki kuwa matunzo ya utamaduni wa vitu vya kimila na desturi za jamii ya kabila la Wahehe. Baada ya kuangalia kwa ufupi asili ya neno Iringa, sasa tuangazie asili ya jina la Wahehe kama ifuatavyo. Mwanzo kabisa wa kabila la Wahehe ulianza kwa mtu aliyeitwa Mufwimi, yaani muwindaji, ambaye mababu wa kabila la Wahehe walisimulia kwamba mtu huyo aliyeitwa Mufimi anasadikiwa alitokea katika nchi ya Ethiopia. Mufimi katika kutoka kazi yake ya uwindaji kama jina lake lilivyo, alijikuta akitoka Ethiopia na kuingia nchini Kenya kabla ya kuingia Tanganyika na kujikuta yupo Usagara na hatimaye eneo la Nguluhe ambapo lipo eneo la Dabaga. Kisha alikwenda hadi Ikombagulu katika himaya ya Chifu Mwamududa ambaye alikuwa akitawala kabila la Wakombagulu ambalo lilikuwa na watu wachache. Watu wengi walimfananisha Mufimi kama mtu wa kabila la Wakamba wanaopatikana nchini Kenya kutokana na umbile lake kuwa kubwa, yaani mwili wenye misuli na uso uliokomaa.
Wakati huo eneo ambalo sasa linaitwa Iringa lilikuwa na makabila mbalimbali. Walikuwepo Wahafiwa, walipatikana katika eneo la bonde la Mlima Welu, Luvango, Wutinde, Lugulu, Kalenga, Kipagala, Kihesa, Tambala Ng'ombe, Ibanagosi, Tipingi, Ikolofya, Nyambila, Kibebe na Makongati. Lakini Vanyategeta waliishi Udzungwa, Kitelewasi na Lundamatwe walikuwa wahunzi hodari. Vanyakilwa, watu hawa waliishi maeneo ya Mufindi, lakini asili yao walikuwa wakitokea eneo la Kilwa. Vasaliva hawa waliishi milima ya Welu huko Makungu, Kihanga ya sasa. Mufimi huyu alikuwa mwindaji mkubwa sana wa nyati. Alichoma nyama yake kwa kupaka chumvi ambayo ilikuwa haifahamiki kwa wakazi wa himaya ya Chifu Mwamududa. Alimpelekea zawadi yenye machoma kwa Chifu Mwamududa. Chifu Mwamududa alipenda mno kwa ladha yake na kumsifia sana Mufimi, na ndio ikawa chanzo cha urafiki. Baada ya Mufimi kumpendeza chifu, Mufimi alifurahi kukaribishwa na Mwamududa, lakini akaanzisha mapenzi ya siri na Semduda, binti wa chifu huyo, ambaye alikuwa amewakataa wachumba wengi. Binti huyo akapata ujauzito. Mufimi akaogopa na kuona amefanya kosa kubwa. Jioni moja akamwita Semduda na kumweleza kwamba yeye anaondoka, lakini akampa maagizo, ikiwa atajifungua mtoto wa kike amwite Mng'anzagala na akiwa wa kiume amwite Muyinga Mufimi, maana yake ni mhangaikaji mwindaji. Baada ya kumwagiza hayo akakimbia. Mufimi akatoroka kwa hofu ya kuuawa na Mwamududa. Akaendelea kuwinda huko na huko hadi Itamba alikouawa na nyati. Hicho ndicho kikawa kisa cha kifo chake. Baada ya taarifa hiyo kumfikia mtawala huyo, alifurahi kusikia binti ana mimba ya Mufimi, maana alijua sasa angekubali kuolewa. Kwa bahati nzuri, binti huyo alijifungua mtoto wa kiume, hivyo akamuita jina la Muyinga Mufimi. Jina hili likawa na maana ya mwindaji mhangaikaji, kama alivyokuwa ameelekezwa na Mufimi. Baada ya kijana huyo kukua, kwa vile Chifu Mwamududa hakuwa na mtoto wa kiume, akaamua kuukabidhi utawala wake kwa mjukuu ambaye ni Muyinga Mufimi aliyekuwa hodari wa vita. Muyinga Mufimi akaanza kutawala, akazaa watoto watatu wa kiume ambao ndio wajulikanao hadi leo kama koo kutoka kabila la Wahehe, na alikuwa Maliga, Nyenza na Mpondwa. Mtwa Malinga naye akazaa watoto watano wa kiume ambao ni Kitova, Mudegele, Mgayavanyi, Mkini na Kingwa Mumembe. Majina haya hadi leo bado yapo, baadhi yake hutumika mpaka hivi sasa. Inaelezwa kwamba katika watoto wake hao alisema Kitova yeye atakuwa tabibu, mganga wa tiba asili, na Mudegela atakuwa mtawala. Kwa maana hiyo Kitova alikuwa akitibu maradhi mbalimbali, lakini sasa majeruhi wa vita ni kizazi chake ndicho kinachoendelea kutibu mifupa katika kijiji cha Image iliyoko mkoani Iringa mpaka sasa. Mudegela Malinga yeye aliwazaa Lalika, Karongole, Mbelevele, Wisiko, Kipaule na wengineo wengi. Utawala una mambo yake. Wakati mwingine walitumia njia halali na haramu ili kudumisha utamaduni wa Kihehe. Malugala alisema Munyigumba ambaye ni mtoto wa pili wa Mtwa Kilonge alihisi kwamba angeweza kukosa uchifu kwa kumhofia kaka yake Ngawo na Lupembe. Kwa hiyo akafanya hila ya kumuua kaka yake ili yeye atawale. Halafu akamchukua Sekiyanga, mke wa marehemu kaka yake, kuwa mkewe. Lakini wakati anamchukua, kumbe tayari Sekiyanga alikuwa mjamzito. Hivyo mtoto alivyozaliwa wa Munyigumba. Baada ya mtoto huyo kuzaliwa, ambaye alikuwa wa kiume, mama Sekiyanga akamuita Malangalila Gamoto, pengine kwa maelekezo ya marehemu Ngowo na Lupembe mumewe. Kwa hiyo Malangalila si mtoto wa Munyigumba bali kaka yake, ingawa yeye ndiye alimlea. Baadaye ilitokea vita.
Kabla ya mwaka 1860 kati Wasangu na makabila mbalimbali ambayo yaliungana ili kuweza kumpiga Mhehe. Kwa mujibu wa historia inaonyesha kabla ya vita hivi hakukuwa na jina la Wahehe, badala yake jina hili limezaliwa kutokana na vita ya ndani kabila la Wasangu na wakazi wa mkoa wa Iringa. Jina hili lilitokea katika hali ya kutojitambua jamii iliyopo leo ya Wahehe pindi walipoungana na kwenda katika vita. Wakati wa kwenda wakiwa vitani na wakati wa kurudi huwa alipenda kusema he he. Neno hili mara nyingi lilitumika wakati wa mashambulizi dhidi ya kabila la Wasangu na hivyo kufanya jina la Wahehe. Katika vita hiyo, Wasangu baada ya kuona wanaelemewa, waliamua kuungana na serikali ya kikoloni chini ya utawala wa Wajerumani. Yaani Wasangu na Wabena waliamua kuungana na Wajerumani ili kuweza kumpiga Mhehe, na ndio chanzo cha kuwa na maelewano hafifu baina ya Wasangu, Wabena na Wahehe. Licha ya kuwa kwa sasa hali hii haipo, licha ya kabila la Kihehe kuogopwa sana na makabila kama vile Wasangu na Wabena, lakini pia kabila la Wasengo lilikuwa likiogopa sana kabila la Wahehe, na hii ilitokana na uimara kubwa wa uongozi toka kipindi cha miaka ya 1850 chini ya Chifu Munyigumba, ambao ulivuma sana na ulikuwa tishio kubwa sana kwa makabila mengine ya jirani. Chanzo kikubwa cha vita iliyojitokeza ni pamoja na kabila la Wahehe kugombania maeneo makubwa, hata kama kabila linalomiliki eneo hilo. Ndiyo maana halali ya kuweza kutokea kwa kabila hili. Eneo la mipaka ya kijiografia. Wahehe kwa asilimia kubwa wanapatikana mkoani Iringa, mkoa ulioko nyanda za juu kusini nchini Tanzania. Kabila la Wahehe linachangamana na makabila mengineyo kama vile Wahafiwa wanaopatikana katika bonde la Mlima Welu. Pia kuna Vanyikilwa ambao wanaishi katika baadhi ya maeneo ya Mufindi, hasa katika maeneo ya Malangali na Magubike. Wengine waliishi katika milima ya Uhambi Geto, Ipogolo, Luhota na Nyabula. Watu hawa asili yao ni wakazi wa maeneo ya Kilwa, licha ya uwepo wa Wahehe wengi katika maeneo mengi ya mkoa wa Iringa. Mkoa huu unakaliwa pia na Wabena, Wawanji, Wabena na Wakinga kwa asilimia kubwa, licha ya uwepo wa makabila mengi sana mkoani Iringa. Makabila tajwa ndiyo yana wazungumzaji wengi sana, Wahehe wengi mkoani Iringa ambao bado wanatumia kwa kiasi kikubwa ni Mufindi, hasa maeneo ya Mninga, Mkalala, Ihanu na mengine mengi. Kifupi, karibia maeneo yote ya Iringa vijijini yanatumia sana lugha ya Kihehe katika shughuli nzima ya kuwasiliana miongoni mwao. Mbali na mkoa wa Iringa, mikoa mingine ambayo inazungumza lugha ya Kihehe ni pamoja na jijini Dodoma, hasa maeneo ya Mpwapwa na maeneo jirani. Shughuli za kiuchumi. Wahehe walio wengi hujishughulisha sana na shughuli za kilimo, hasa wale waliopo vijijini, hususan maeneo ya Mufindi, Madibira, Ifunda. Wanapenda kujikita katika ulimaji wa hasa la zao la mahindi, ngano, mpunga, njegere, alizeti, viazi vitamu na viazi mviringo. Haya ni baadhi ya mazao ya chakula yanayolimwa na kabila hili la Wahehe na baadhi ya makabila yanayopatikana katika jamii ya Wahehe kama vile Wabena, Wakinga, Wawanji na Wapangwa. Licha ya mazao ya chakula yanayolimwa katika mkoa wa Iringa, baadhi ya maeneo ya Morogoro, Dodoma na Mbeya kama vile Makambako na Mbalali, mazao haya ni pamoja na chai, hasa katika maeneo ya Mufindi mkoani Iringa, zao la kahawa kwa kiasi katika eneo la Itona na miti ambayo yote hupatikana katika wilayani Mufindi. Zao lingine ni mpunga ambao unalimwa maeneo ya Madibira. Mbali na suala la ulimaji kama shughuli ya kiuchumi katika jamii ya Wahehe, kabila la Wahehe hujishughulisha pia katika shughuli za ufugaji. Mifugo ambayo inafugwa kwa wingi sana katika jamii hii ya Wahehe ni ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe, kuku, simbirisi na sungura. Ukiacha mifugo hiyo, jamii ya Wahehe pia hupendelea kufuga mbwa na paka. Chakula cha Wahehe. Pamoja na kuwa Wahehe wanajishughulisha katika shughuli hasa za kilimo, wana chakula chao kikuu ambacho ni ugali kwa maharage.
Ugali huu mara nyingi huwa ni dona au sembe, na baadhi ya watu waishio mijini ndio hutumia ugali wa kuloweka, yaani kiverege. Chakula kingine kikuu kwa kabila la Wahehe ni kande. Ni aina ya chakula ambacho huhusisha mahindi ambayo yametolewa kidogo maganda ya nje na kupikwa yakichanganywa na maharage. Chakula hiki kinaendelea kujizolea umaarufu mkubwa hasa katika zile kazi za pamoja, yaani mlali. Huitwa mlali kwa lugha ya Kihehe, ukiwa na maana ya kuwaomba watu wakusaidie kulima ama kufanya kazi fulani. Hivyo basi chakula kikuu cha Wahehe kinaweza kuelezwa kutegemea na eneo na shughuli inayotawala katika eneo husika. Mbali na chakula kikuu cha kabila la Wahehe, tuangazie kidogo kuhusiana na kinywaji kikuu katika kabila la Wahehe ambao ni ulanzi na pombe aina ya togwa, mkangaru na kihambule. Mila na tamaduni pamoja na ngoma za asili. Suala la kuthamini tamaduni wanazorithi toka kizazi kimoja hadi kingine ni moja ya sababu zinazowafanya Wahehe wajizolee sifa sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Miongoni mwa sifa ambazo kabila hili limejizolea ni pamoja na uvumilivu, ujasiri, uchapakazi, ambapo kwao kilimo cha mazao ya chakula ni msingi mkubwa wa maendeleo katika familia. Anapobainika mtu mvivu hudharauliwa na kuchekwa na koo nzima pamoja na jamii inayomzunguka. Katika kilimo, kabila hili hufanya ushirikiano kwa namna ya kualikana baina ya mtu mmoja na mwingine, na ushirikiano wa namna hii hujitokeza wakati wa kupalilia na kuvuna. Ukifika wakati wa mavuno, mtu anayesaidiwa kazi kwa siku hiyo huandaa pombe, togwa na kande kwa ajili ya wasaidizi wake. Kitendo hicho cha kualikana katika kazi huitwa mugove. Kulingana na mila za kabila hili, hususan katika suala la kuandaa chakula, ni kwamba endapo mzazi mmoja atakuwa hayupo, mzazi anayekuwepo humsubiri mwenzake ili aungane naye katika mlo, na hii mara nyingi hufanyika kama kuna uhakika wa mzazi huyo kurudi mapema. Hali ni tofauti kwa watoto, kwani endapo mtoto wa kiume au wa kike atakuwa hayupo bila sababu maalum, kimila haikubaliki hata kidogo kumwekea chakula. Chakula hicho ambacho huandaliwa na mwanamke au msichana hugawanywa katika makundi matatu. Mafungu haya ni pamoja na fungu la wazazi, fungu la wavulana na fungu la watoto wa kike. Katika kabila hilo, afikapo mgeni hushikana mkono wa kulia na mwenyeji wake, na kila mmoja hubusu mkono wa mwenzake kwa kupokezana mmoja baada ya mwingine zaidi ya mara tatu, na kitendo hicho huitwa kinonela. Kabila hili pia bado lina imani za kishirikina, ambapo baadhi ya maeneo mkoani humo watoto wa vikongwe pamoja na ukoo wao huogopwa kwa namna moja au nyingine, hususan katika suala la kugombea mashamba likiwemo la wanafunzi. Vile vile wanafunzi hushindwa kufanya vizuri katika mitihani yao kwa kuhofia kufa. Sio hivyo tu, hata kufanya shughuli za maendeleo, mfano kujenga nyumba nzuri, ilikuwa ni hatari sana siku za nyuma, japo kwa sasa limepungua. Pengine mchanganyiko wa makabila umepunguza imani hizi na kuchochea maendeleo. Pamoja na kuogopa vikongwe, miongoni mwa baadhi ya kabila hili huamini kufa kunoga, wakimaanisha kufa kupendeza. Usemi huu wa kufa kunoga kwa Mhehe ni sehemu ya kujitia moyo na kumwondolea hofu katika kukabiliana na matatizo mbalimbali, ambapo kufa kwao ni jambo la kawaida kama lilivyopangwa na Mungu Nguluvi. Ugomvi mkubwa unaweza kutokea endapo mtu mmoja kutoka ukoo fulani atamnyoshea kidole mtu wa ukoo mwingine kwa lengo la kumkemea. Kitendo hichi kikitokea, yule aliyenyoshewa kidole huamini kuwa endapo atatokewa na baya lolote litakuwa limetokana na yule aliyomnyoshea kidole. Kabila hili la Wahehe lipo mstari wa mbele katika suala la imani, ambapo huomba baraka tokea kwa Mwenyezi Mungu ili kuweza kutatuliwa matatizo mbalimbali na kuomba neema na msamaha. Asili ya nyumba za kabila hili ni za udongo, ambapo paa la nyumba huwezekwa kutumia nyasi kavu tu na nyingine hutupiwa mchanga juu yake ili kuepuka kuunguzwa. Ngoma za asili. Kabila hili hucheza kwa kufunga kengele na njuga mangala miguuni mwao, huku wakicheza kwa kumzunguka mpiga ngoma. Aidha, ngoma hizo huchezwa wakati wa kufanya matambiko Pamoja na siku ya kugawa vyombo vya marehemu, na endapo marehemu ameacha watoto, familia ile huamini watatunzwa pasipo kushindwa. Vana vakiva nunzaa sivandema, yaani watoto yatima nitawatunza hawatanishinda, ni sehemu ya wimbo anaoimbiwa marehemu aliyeacha watoto. Kwa kufuatia mila na desturi za kabila hili, nafasi ya mwanamke awali ilikuwa kama kichwa cha familia, ambapo alitegemewa na watoto kuwalipia ada na mambo mengine mengi tofauti na hivi sasa. Na hii ni historia ya kabila la Wahehe iliyoletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.